Leo nataka tuangazie matumizi ya mswala utangani.
Ndio. Maana jambo kubwa hili, sisi wanawake wa kipwani, hasa kwenye ukanda huu wa pwani, tumejisahau sana kwenye matumizi haya ya huu mswala. Tupe maneno mno.
Tena tumejisahau sana. Huu mswala una maana nyingi sana, na maana nyingine za huu mswala ziko ndani ndani ndani, yani nikisema ndani ndani sio ndani in deep.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Ya kule ambako kwamba
Lakini mimi nataka nipige kabrasha kabrasha juu juu.
Brush. Ah, sawa.
Tumejisahau sana kuhusiana na huu utanga ambao twauita ni utanga, lakini huu ni mswala. Umenielewa vizuri?
Utanga huo mwana kwetu.
Tanga huu, lakini huu bibi ni mswala. Kwa jina la Kiswahili ni utanga. Nielewa sio vizuri Blandina?
Nimekuelewa vizuri tu.
Huu mswala una maana nyingi. Siku hizi tuna uzungu, watu wana uzungu.
Tushajisahau, mambo ni mengi sana.
Hasa sisi hapa pwani. Sana siku hizi naona nyumba nyingi zina uzungu. Watu wakishauchukua huu mswala, ukishapelekewa mwari kwa kungwi, ukishawekwa utaukuta kwenye nyumba nyingine ziko juu ya makabati imewekwa, nyingine nyuma ya milango imewekwa, lakini huu mswala hautumiki.
Umekunjwa vizuri.
Utakuta watu wana mazulia na viti vya kulia chakula, lakini watu twajisahau, na wanaume wanaotuoa ni wanaume wa humu humu wa kipwani.
Ndio ushaekwa hivyo. Wa Kiswahili
Kwa hiyo mtu kakua kwao aona mamake akipika chakula kaeka kwenye mswala, watu wamekaa wamekula.
kuna miswala.
Kaoa mke kaja auona tu mswala kazi yake ni ile kazi yetu unaijua wewe, alafu kishakwisha mswala warudishwa juu. Lakini huu mswala zamani mimi nilikuwa namuona sana mama yangu, japo nilikuwa ninafahamu, nilikuwa na miaka 10 10 hivi 9 9, nakumbuka na kumbukumbu mswala huu babangu akaa aekewa chakula anakula kwenye mswala. Mimi kwetu sijakulia kwenye viti. Ni sisi kwetu ni Waswahili.
Umekulia humu humu kwenye miswala na majamvi.
Kama sisi tutakula kwenye jamvi, ujue baba katika lile jamvi hata zamani ndoa za zamani Blandina ulikuwa uone. Yaani kuna kwa mabusati au jamvi, alafu pale juu kwa bwana harusi pale akitaka kuja kuoa, kwa hichi kijimswala.
Chaekwa hiki hapa kijibusana, kijimswala.
Wewe unajua maana yake ni nini? Kwa kijimswala.
Mambo ni mengi.
Maana yake bwana harusi ambiwa, ukienda nyumbani kwako, mkeo akikutegea chakula, habari ni hapa.
Ui. Mambo yote ni hapa.
Mambo yote ni hapa. Hapa ndo pamemeza kila kitu. Lakini siku hizi watu tumejisahau.
Hatuna neno.
Watu tuna hivyo viti na kuweka nne, utafikiri mamisi Ngorongoro ni mtihani.
Misi utalii.
Watu mama wana hayo mabusati, hayo mazulia yanaitwa mazulia mama, yauzwa mapesa chungu nzima, mtu aeka mbwa mtu akaa kwenye zulia alia chakula. Mimi najua zulia ni pambo la nyumba, sio la kulia chakula.
Sio la kulia chakula
Lakini kuna watu zulia walilia chakula. Mtu akaa kwenye zulia alilia chakula. Chakula chaliwa hapa.
kwenye mswala.
Siku hizi pia kuna nyumba baadhi ukiingia watu ni mwezi wa Ramadhani tu. Tena huu mwezi wa Ramadhani utaona mabusati, huu mswala hata uone. Watu wamejisahau. Ukishaweka busati lako huku tutafuturu sisi wengine ni nino?
Jumuiya.
Huyu jumuiya ya ninino ya shule tutafuturu kwenye busati. Baba aekewa mswala. Baba akishaekewa mswala na jisinia lake limefunika, limesheheni mama kama jikombe la bwana harusi, najikama mama juu.
Limesheheni la vyamba jengo. Ndio.
Sisi wengine tuko kule mama pembeni kwenye jumuiya.
Kwenye jumuiya.
Sijui umenielewa vizuri, lakini siku hizi watu mswala wameiacha.
Nimekuelewa vizuri.
Habari za kisasa ni nyingi, habari za kizamani siku hizi watu wameziacha.
Tuko bize.
Watu wako bize, watu wote, kila mtu ni mwanamke, kila mtu siku hizi ni mwanamke wa kizungu.
Tuko bize. Hello.
Na ndio maana mtu akishaolewa akaenda kwenye nyumba wanafeli. Hata siku mbili mtu ambiwa hana nini, ana lolote. Sisi tunazungumza hapa tuonekana hatuna lolote, lakini huu ndio ukweli tunaozungumza.
Ndio ukweli tunausema.
Huu ndio ukweli Blandina uliofichika. Hapa tukizungumza watu wakitusikia wengine watajifanya sisi watatuona wastaji.
Tutagunwa gunwa.
Lakini habari ndio hii. Habari ndio hii. Na ndio maana watu wengine wakienda siku zao ngapi wamerudi.
Na vikeri.
Maana mume alokuoa Blandina ni wa kimji. Mume alokuoa ni mtoto wa nani? Hanginganya, ni watu wa humu humu. Ambao watu wa humu humu wanaojua viamba jengo vyao. Maana kuna watoto wengine humu familia zao zina viamba jengo. Alafu uenda kuoa ambiwa huna mswala. Atakueleza nini? Utamueleza maneno gani mume?
Uwezi akakuelewa, uwezi.
Basi habini wasichana mliolewa, Habini mameza watu, habini dadi za watu, habini, habini.
Shaulila. Shaulila.
Mswala ndio habari ya mjini. Tengeeni waume zenu vyakula kwenye mswala. Mswala huu una mipango mingi. Hata mwanamme pia ukimwekea chakula kwenye mswala pia anakuelewa.
Mwambiwa.
Mwanamme mwingine ukimwekea chakula kama hujamwekea mswala wala hakuelewi.
Ndio.
Mna kazi ya kuweka mipira tu ya meza, watu walie chakula. Huu mswala ndio habari ya mjini. Mpira ni wa kulia chakula, si wa kukalia. Wa kukalia ni huu mswala. Mbona mwafeli? Mbona mwafeli wasichana angwa? Mbona mwafeli?
Wenye ndoa zenu mnafeli, mnafeli watu.
Vile mnavyoolewa alafu mkatiliwa hii miswala na vile viangaisho, mwambiwa mwende mkaiweke kaliwe na panya. Maana kuna mtu mwingine tangu alivoolewa kaifunga funga kaiweka. Alafu watu wengine sasa
Ila tobo la panya mwanadamu.
walivyokuwa hawaijui hii miswala. Pia mtu mwingine akifika utaukuta tu kaufunga funga kauweka kama pale. Huu mswala pia una mifungo fungo yake. Wafungwa au ukawekwa vizuri pia ukastiriwa. Lakini kuna mtu mwingine pia ajui akikuona umeustiri pia akuuliza maswali mengi.
Ndio.
Kwa sababu watu wanafeli, hawasikilizi, watu hawatulizi vichwa vyao.
Wasichana wa sasa wakwambia Mswahili naye ukifika nyumbani kwake ana majikawa, ana majiswala, sio kitu gani?
Ana majikawa majiswala, mi uswahili nao. Ukiingia tu karibu
Mswala kutana nao.
kawa wakutana nalo juu ya kabati kama hivi limekusimamia. Na meza, lakini meza yangu lazima iwe na kawa. Na mapote, lakini mapote lazima niyafunike na kawa.
Ndio, ndio uhalisia wa kwetu pwani.
Ukiwa unajua maana, kama hujui maana ndio utashangaa, utaona watu wana mambo ya Kiswahili. Lakini Uswahili hasa halisia, mimi lazima niwe Mswahili. Mimi nakaa Tanga, nimezaliwa Tanga, kwa nini nisiwe Mswahili? Kwa hiyo mtu akiniambia mimi Mswahili wala sijakosea.
Kabisa shoga yangu.
Tena Uswahili ninao mwingi. Wala mtu hajakosea akiniambia Mswahili. Maana watu wengine ana nini, ana maneno Mswahili kama nini? Utamweza wapi Mswahili kama nini?
Ndio hulka yetu Waswahili.
Uswahili ndio lugha yetu, na ndio maana wakuta vipepeo kama hivi vimeandikwa maneno, huu ni Uswahili. Kama hivi tumekaa kwenye mkeka, huu ni Uswahili. Kama vile ukienda utakuta kiangaisho kimeandikwa
Uyakutayo yache humu, ndio Uswahili wetu.
uache humu humu, ni Uswahili. Ndio Uswahili wetu. Kwa hiyo wewe mtu umezaliwa kwenye familia, kabila yako ni hapa Tanga, wenzao wakifanya Uswahili waambia Mswahili utamweza wapi?
Halo.
Wewe mzungu. Wazungu wote wako London na Marekani.
Halo. Tunakumbushana tu sisi wanawake wa Kiswahili, sisi wanawake wa Kipwani, ukanda wa Pwani. Kuna vitu vingi sana Pwani. Kuna mambo mengi ambayo sisi tunayo wengine hawana. Na ndio maana huwa tunafundishana hapa kwenye Utanga, kwenye kipindi hiki cha Utamu wa Pwani. Mambo ni mengi sana. Na leo Malkia wa Huba ameangazia zaidi mswala, matumizi yake hasa. Na ulikuwa kama wengine hawafahamu. Kuna wengine unajua hawafahamu kabisa kwamba pale bwana harusi anapoingia umeweka ule mswala, mtu ajua ni kawaida tu pale, lakini kuna maana yake kubwa tu.
Ni kawaida, yes. Watu ndio wanavyojua. Na saa nyingine ukisema sisi wanawake Waswahili twakumbushana, si wanawake Waswahili tu. Huu mswala watakiwa wanawake wote, sio Waswahili, kwa sababu unapoolewa unakuwa kama uko kwenye duka. Sisi wanawake unajua tuko kama kwenye duka au kwenye biashara, kwa sababu unapokuwa umejisahau kuna vitu sisi ndio maana hata kwenye vicheni party tuambiwa wanawake muabunifu, muabunifu.
Uko wauza bidhaa yako.
Maana ya ubunifu ni vitu kama hivi. Kama mwenyewe umeolewa hata na mume wako ni kabila ya mbali, hajui vitu vya mswala, lakini unaweza ukamfanyia akavipenda. Mtu mwingine anakuambia mimi mume wangu mbara, mambo haya hayajui. Kila mtu anataka ajue, lakini mtu kama utamfanyia atajua wapi?
Atajua wapi?
Hata sisi tulikuwa hatujui, lakini kwa sababu tumefundishwa ndio maana tunajua. Hakuna anayezaliwa na kujua. Hii mambo ya mswala haina kabila, haina dini. Ni mwanamke yoyote atakiwa mpambie mumewe kitu chochote.
Siku moja moja, sio kazoea mtu akija nyumbani, akirudi nyumbani mama atapakula chakula ataka kwenye sofa au kwenye
Siku moja moja au aikiwa stuli, au ambiwe ende kwenye baba chakula tayari, nenda kwenye meza ukajisevie.
nenda kajisevie.
Kwanza hii habari ya kujisevia mimi sioni kama ina bashasha.
Haina bibi.
Bashasha kwa mwanamke ni kumtengea mumeo mkeka, umeweka maji yako ya kunawa na jagi lako, umeweka kila kitu, umefunika pale kila kitu, una kitambara chako.
Kila kitu chake.
Zamani mimi nilikuwa nikimuona mamangu, kuna sabuni pembeni, kuna kisahani cha chai, kile kisahani cha chai kina sabuni, alafu kuna kitambara cha kunawia mikono kiko pembeni.
Kina kipande cha sabuni. Akishamaliza pale anajikausha.
Baba anaambiwa baba chakula tayari, akija baba anafunua kawa Blandina, analiweka pembeni. Baba umsikie akiita chumvi wala pilipili wala akwambia ataka kijiti cha kuchokolea meno. Kila kitu kiko pale pale complete. Anakula baba, akimaliza pale baba ananyanyuka kama akija anakuja kama alivyo, na akinyanyuka ananyanyuka kama alivyo. Waonaje raha mtu kutokumsumbua mumeo? Maanake ni kutokumsumbua, hapigi kelele, aiti iti ovyo, anakula mumeo umemkalia hapo pembeni.
Maanake kuna wengine pia mtu akishamtengea mume wake chakula, enda chumbani mama jua kitanda achaki.
Yuko busy na TV.
Watakiwa ukae hapo hapo mumeo anapokula, ukae hapo hapo mtizame kwa jicho la mahaba.
Angalia Instagram.
Saa nyingine mtu hata kama kapaliwa uko kwa ajili ya kumpiga mzee konde.
Hello.
Shaona ile kupiga konde la mgongo lile, chakula kishuke.
Kishuke kishuke.
Sio mtu chakula kimekwenda upande,
Mama Juma, Mama Juma.
wajamkuta mwenzio kakatangama, sio Mama Juma. Si mpaka hiyo nafasi ya kuita Mama Juma iwepo, wala hiyo nafasi ya kuita Mama Juma hizo usiipate. Safari ikawa ndio ishafika, ushakatangama mpaka ukija baada ya nusu saa, siku nyingi changu changu. Watakiwa mtu mume akila pia umsimamie, wakaa naye hapo karibu kwenye kiji mswala, mume akila hapa, wewe uko kwenye kipembe kama hivi umetulia.
Kasimama ngamia tena.
Akimaliza sharti kumnaisha mkono.
Na tena wamuuliza kwa mahaba, mume wangu chakula ukielewa.
Chakula kiziwa kielewa, umekielewa chakula kitamu.
Cha leo ni mkono wangu umekwendaje hapo?
Umekwendaje leo? Leo mke wangu. Hata kama chakula kina chumvi, kwa zile bashasha tu unazompa yule mume, atakwambia mna neno mke wangu, chakula leo kitamu, hakina tatizo. Leo chakula kitamu sana.
Halo.
Kama mimi unapokuta kuna mswala ndani ya nyumba, hata mtoto wako wa kike anapokuwa pale, akiona yale matumizi ya mswala, hata na yeye kesho atakwenda, hata kama hajapewa wakati wa kuolewa, hata kama kuolewa na mzungu. Kwani nyinyi hamuoni wazungu? Wazungu pia wana miswala yenyewe wameipamba hii. Ujue kama hili ni pambo la kila sehemu mswala.
Tena huwa wapenda vitu vya huku.
Zamani kuna nyumba nyingine zilikuwa hii miswala hii yawekwa yagongewa na misumari kama ni pambo kwenye nyumba, ndio ujue kama huu mswala una maana kubwa sana. Lakini mtu akitaka hasa anifuate inbobo, nimweleze maana ya mswala.
Halo. Basi wakina mama jamani, kidogo tukumbuke jamani kuwafanyia waume zetu bashasha vile vitu sio kila siku maistizai. Kidogo tubadilike jamani. Leo mume wangu nimemwekea chakula hapa, kesho mume wangu nimemwekea chakula kule, kesho ili mradi tafrani burudani.
Wanaume wawazoesha wenyewe kula na vijiko.
Jamani.
Mwanamume, unajua mwanamume ni kama mtoto. Unavyomzoesha ndo anavyozoea. Mwingine mtu ukimpa mpango akwambia, mimi mume wangu hata sidhani kama atapenda. Mfanyie uone kama atapenda au hatapenda.
Au atachukia.
Na asipopenda si atakwambia. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kukwambia mimi mume wangu hataki hivi vitu. Lakini ukienda ukifanya au akienda akichukuliwa na mtu mwingine akifanyiwa hana neno. Wewe ufanye, jaribu, jaribu kwanza. Hebu jaribu kwanza, usimfikirie mtu kitu kabla hujatesti. Hebu testi umuone ataipokea vipi. Kwa sababu nyinyi wenyewe hamfanyi, mume atapokea vipi kitu ambacho wewe ukifanya? Lakini ukifanya anaweza akapokea. Mtu mwingine akwambia mimi mume wangu kazoea kula na kijiko. Ni uongo, hakuna mtu alozoea kula na kijiko.
Wote tulitokea kwenye mikono.
Wote tumetoka kwenye mikono. Zamani hivi vijiko sidhani kama vilikuwepo, vilikuwa vipo vya kukorogea tu chai, lakini vilikuwa hakuna vijiko vya kulia chakula. Sasa hivi watu wana slogan za vijiko na uma.
Tena
Mtu amlazimisha mume mpaka ala na kijiko na hoteli akale kijiko na uma, nyumbani akale na kijiko.
na kisu mama. Kijiko, kisu. Kuna vile visu vidogo.
Aya, mtu akaenda kwenye hoteli akale na kijiko na uma, nyumbani pia akale na kijiko na uma. Nyumbani atakiwa mume ale kwenye mswala, anawishwe mikono na mkewe, akimaliza kula achukuliwe kile kitambara afutwe mikono.
Umeenjoy mume wangu.
Vijiko navyo mvya nini Blandina? Wewe ukiviona vijiko ni vya nini?
Huko kala na mavijiko. Nyumbani akija kuna mavijiko, mama hakuna tofauti.
Mapenzi yatengenezwa na vitu vidogodogo bwana.
Halo.
Watu vitu vidogodogo hawana, vikubwa mtaviweza.
Halo.
Vitu vidogodogo hamna, vikubwa mtaviweza.
Halo, halo.
Mahaba na bashasha ni vitu vidogo vidogo. Mume unapomnaisha mkono, unapomfunga kifungo shati, unapomvalisha viatu, ni mahaba madogo madogo hayo. Kaza kama madogo uyafanye, makubwa utayaweza.
Huyawezi. Shoga zangu tujitathmini. Shoga zangu kwa mliko tujitathmini.
Mkishaambiwa kama hivi Blandina, wakishaambiwa kama hivi, kazi yao kusema pembeni, ajifanye ajua huyu. Najua, ndio maana nasema.
Maneno
Maanake ndivyo mlivyo hapo, mtasema ajifanye anajua kila kitu. Najua, ndio maana nawaelimisha nyie.
mpo.
Mpo msotaka kukubali, mtakubali tu.
Halo. Mwanamke kuwa na mahaba. Mwanamke jamani, mwanamke kujibidisha kwenye nyumba yako. Kila siku wambadilisha mumeo kitu hiki kitu hiki, mpikie mumeo chakula cha hamu. Sio kila siku mume wangu mimi wala chapati hazipendi, si mpenzi wa chapati. Ushai kuzipika chapati shoga yangu?
Kupika chapati mchezo, nataka uwe na mikono yako.
Umezoea kila siku.
Chapati zapikwa na wanawake.
Mmezoea kila siku mpaka mwende barabara za namba mkanunue.
Viamba jengo vyote vinajulikana vya mtaa.
Subutu. Vya mtaa.
Kwa mama fulani apika chapati, barabara 18 kwa pikwa chapati, 10 bwana we.
Na mbaazi msikiti wa Ijumaa.
Jiko la mshinda, jiko la mshinda mtu.
Jipange. Mwanamke viamba jengo, tukisema viamba jengo nadhani mnatuelewa. Hivi ndio viamba jengo tunavyovizungumza.
Ndio.
Maana ndivyo mlivyo, mna hila, mtasema yeye mwenyewe ayafanya na ayafanya, na ndio maana nayaongelea.
Halo. Kwanza kwa tumejifunza vingi wakina mama, wanawake, wale ambao tuko kwenye ndoa na wale ambao bado hatujabahatika kuingia kwenye ndoa na tuko njiani kuingia kwenye ndoa. Basi nina imani kwa mafunzo haya tutakuwa tukifika kwenye hizo nyumba zetu, Mungu akitujalia, basi hatutawaudhi waume zetu kwa namna moja au nyingine. Aziza Production ndio ambaye ametupendezesha leo hii kwenye nyuso zetu hizi, tuko ng'ari ng'ari, tunapendeza, tunavutia, watoto wa Kimji, watoto wa Tanga. Tanga raha, unaambia utamu wa pwani. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Na pia asante kwa mimi mwenyewe kwa tumejipendeza, uongo shoga yangu.
Ndiyo, na vijora vyetu kutoka kwa B Vijora.
Vijora pambe, vijora pambe.
Hapa ni amani tu, shari uanze wewe.
Halo. Upo. Kwa namba hiyo ambayo inapita kwenye screen, basi si vibaya ukanicheck kama unahitaji kijora, unahitaji kufunga sare, si vibaya sana. Unaweza ukanicheck hapo, tukayajenga mambo yakawa mazuri, vyamba jengo kibao kibao. Hadi wakati mwingine, sie ndo kama hivi tumeenjoy kwenye busati letu ama
Utangani.
Bye.